Kwa bingwa huyo. Mtazamaji, tukiachana na michezo ni kwamba serikali iko kwenye mizani kuhusiana na mkasa wa Abimbo katika kaunti ya Siaya ambapo mchimba migodi Tom Okwach amesalia kukwama mgodini kwa siku 10 sasa, huku isibainike vyema hatma ya mchimba mgodi huyo, kwani wale ambao wamekuwa wakiendesha shughuli za uokozi wameanza kuondoka wakihofia maisha yao. Familia yake sasa imeelekeza macho kwa serikali kuona ni vipi itawasaidia, kama anavyoarifu Daniel Kariuki. Naam, mtazamaji, kabla tupate taarifa hiyo, bila shaka sasa nawaaga rasmi watazamaji wetu wa KTN Home na vile vile KTN Burudani, lakini KTN News tupate taarifa hiyo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Kule eneo la Abimbo, wakazi wamezikwa kwa hofu kubwa kwamba bado kuna mchimba mgodi mmoja, Tom Okwach, aliyesalia hapa. Hata wanaosalia na maswali chungu nzima ni familia. Ni siku 10 tangu mkasa huu, ila familia hii haijamuona mwenzao wala kivuli chake, licha ya kuwa wengine wameshaokolewa kutoka pale.
Last 14 days, actually it is not an easy time. The family has been suffering, moving up and about in search for the boys' rescue. Otherwise, our appeal as at now to request the government and any other NGOs, non-governmental organization, well-wishers.
Cha kuwatua moyo hata zaidi ni taarifa kuwa huenda shughuli hizi zikakwama, kwani waliokuwa wakiziendesha wakihofia maisha yao. Swali kuu, serikali i wapi kusaidia kwenye shughuli za kuokoa Mkenya huyu? Wapi uongozi uliotwikwa jukumu la kuyalinda maisha ya Wakenya kama ilivyonakiliwa kwenye katiba? Viongozi wa eneo hili hawajaonekana kamwe kufuatilia hali ya Tom Okwach aliyekwama mle ndani, ingawa walionekana hapa siku ya kwanza na baadaye kurejea shughuli zao za kawaida, wengine hata kusaka kura za mwaka 2022. Serikali ikizidiwa na maswali ya je, Mkenya huyu mmoja hana umuhimu wowote kwa serikali? Kwani licha ya kuwa yungali hai, serikali haijaelekeza juhudi zake zote kuhakikisha ameokolewa siku 10 baadaye. Lakini je, hii ni tabia ya serikali kutoshughulikia hali kwa dharura ikiwa hailingani na haja zao? Kwa mfano, serikali ilionekana kutia bidii sana kwenye mkasa wa mama na mwanawe kwenye kivukio cha Likoni, haswa kutokana na sababu kuwa kulikuwa na sherehe zilizopaniwa kufanyika pale, na hivyo serikali ilitaka kuhakikisha hali imetatuliwa. Huku Kenya ikiadhimisha sherehe za Jamhuri hapo kesho, macho yote yatasalia kuona ni mwelekeo upi utakaochukuliwa na ikiwa sherehe zitakamilika na hali kuendelea kama ilivyo ada. Daniel Kariuki, KTN News.
Asante sana Daniel Kariuki kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hatuna la ziada Jumamosi ya leo ila kutamatisha KTN leo weekend. Nitakuwa na kuacha na sehemu yetu ya pili. Makala ni Wako Wapi. Leo tunamwangazia Dorcas Ndasaba. Mimi ni Cecilia.